Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anadai kwamba Marekani kuna maelfu ya magaidi. Rais Donald Trump anadai kwamba maelfu ya magaidi wamefanikiwa kuishi katika taifa hilo, ambapo ameahidi kubadili sera nyingi za mtangulizi wake Joe Biden. Maoni ya Trump yanakuja muda mfupi baada ya kutia saini safu ya maagizo ya utendaji yaliyoweka ukandamizaji wa mara moja dhidi ya uhamiaji. Maagizo hayo ni pamoja na kuimarishwa kwa mpaka wa kusini mwa nchi hiyo na kukomesha uraia wa moja kwa moja wa haki ya kuzaliwa. Rais huyo wa Marekani pia aliteua wauzaji wa dawa za kulevya kama washirika wa kigeni wa kigaidi na kuwataja tena waasi wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Yemen kama kundi la kigaidi. Anasema, tuna magaidi katika nchi yetu kwa maelfu, tuna wauaji katika nchi yetu kwa makumi ya maelfu, tutashughulikia hilo, Trump alidai siku ya Jumatano katika mahojiano yake ya kwanza baada ya kurejea ikulu ya White House kama kiongozi rais wa 47. Takribani watu 11,000 ambao wamefanya mauaji kwa sasa wanaishi Marekani. Kati yao asilimia 48 wameua zaidi ya mtu mmoja, Trump aliambia Fox News akieleza jinsi magaidi walivyokuwepo katika taifa hilo la Marekani. Hata hivyo, alishutumu nchi zingine kwa kuondoa jela nchini Marekani akidai kwamba kiwango cha uhalifu nchini Venezuela kimepungua kwa asilimia 78. Anasema walichukua magenge yao ya barabarani na kuwahamishia hadi Marekani, na unaona huko Colorado na Los Angeles na maeneo mengine, rais huyo alisema. Utafiti uliofanywa mwaka uliopita na kituo cha utafiti cha Pew chenye makao yake mjini Washington ulionyesha kuwa Mexico imekuwa chanzo kikubwa cha wahamiaji nchini Marekani baada ya takribani watu 150,000 kuvuka mpaka kihalali mwaka 2022, ikifuatiwa na India ambapo watu 145,000 na China watu 90,000 na Venezuela, Cuba, Brazil na Canada ambazo kila moja ilichangia wahamiaji 50,000 hadi 60,000 waliofika. Takribani watu milioni 4 wa Mexico wanaishi kinyume cha sheria nchini Marekani. Utafiti wa hivi punde wa kituo cha utafiti cha Pew unapendekeza safu ya wahamiaji haramu wa Mexico imepungua hadi chini kabisa tangu miaka 1990. Tahadhari hiyo ilibainisha kuwa jumla ya idadi ya wahamiaji haramu nchini Marekani kutoka mataifa mengine mbali na Mexico iliongezeka kwa kasi kutoka milioni 5.8 hadi milioni 6.9 kati ya 2019 hadi 2022. Hata hivyo, kutoka El Salvador ni 750,000, lakini India ni 725,000, huku Guatemala ikiwa na 675,000 na Honduras ikiwa na 525,000 ni miongoni mwa nchi zilizo na idadi kubwa ya wahamiaji wasioidhinishwa nchini Marekani baada ya Mexico. Basi mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.